Wakati inaletwa na serikali pia zilikuwepo zile mbegu chotara. Nilikuwa niwahi kulima Haisani, Supersun. Sasa kwa kulinganisha hizo za chotara zinatoa kwa kuzalisha tu zinatoa karibu mara mbili au mara tatu ya hizi zingine, na katika kukamua mafuta zinatoa nako mara mbili au zaidi ya hizi. Sasa ilipokuja kutajwa hivyo na ikatajwa idadi inayoletwa, mimi binafsi nilishtuka. Ilete zile za chotara au itengeneze zingine zilizo bora zaidi. Kwani hizo zinatengenezwa wapi? Sisi zinatengenezwa tu zinageuka kuwa bora.
Yaani kwa mwaka jana mimi nilipata wastani wa gunia 8 ambazo ni tofauti na hizi za kienyeji. Kwa maana hiyo, kwa tathmini ya haraka haraka, hizi mbegu za kisasa ni nzuri, ila kuna zipo nzuri zaidi. Mbegu ambazo kwa tunazihitaji ni zile mbegu za Haisani, kwa sababu Haisani uwezo wake ni mzuri zaidi kuliko Rekodi. Rekodi uwezo wake uko wa saizi ya kati.
Zinatusaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu tukiangalia mbegu ambazo tunanunua madukani ambazo wanaleta wapiga biashara zina bei kubwa zaidi. Kwa hiki kiwango ambacho wanauza, yani zinatusaidia kwa sisi ambao tuko kiwango cha chini. Kama vile mkulima sasa hivi ananunua kule madukani, anaweza kununua mbegu ya mahindi kwa 15,000 au 18,000, lakini hapa wanatuuzia kwa 6,500. Ndo tunaamini zinatusaidia zaidi.
Kwa msimu wa 2023/24, msimu tuliopo sasa, wizara kupitia wakala wetu wa mbegu ASA inatarajia kusambaza jumla ya tani 2045 za mbegu bora za alizeti zilizothibitishwa ubora, kwa maana certified seeds, ikijumuisha tani 700 za mbegu chotara kwa maana TASIC ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi pamoja na tani 625.4 ambazo zinapatikana kutoka kwa makampuni binafsi ndani ya nchi. Mkoa wa Singida unatarajia kupata tani 600 za mbegu bora ikijumuisha tani 315 za mbegu chotara, ambayo hiyo ni sawasawa na asilimia 42.8 ya mbegu zote tunazosambaza nchini, zenye thamani ya shilingi bilioni 6.3 na mbegu za uchavushaji huru kwa maana ya OPV tani 285 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.28. Hivyo kwa msimu huu mkoa wa Singida unatarajia kupokea mbegu bora za alizeti zenye thamani ya jumla ya bilioni 8.58 ambazo zitatolewa kwa bei ya ruzuku ya serikali.
Ili kufikia malengo ya kuongeza uzalishaji, mkoa umejiwekea mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti ambao unatekelezwa kwa miaka mitatu mfululizo mwaka 2023 hadi sasa 2024, kuanzia 2021 mpaka sasa 2024. Katika msimu huu wa 2023/24 mkoa unatekeleza kipaumbele chake katika mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti ambao tunalenga kulima hektari 323,455.8 na kuzalisha alizeti zaidi ya tani 523,000. Ili kutekeleza kipaumbele hiki ambacho ni mkakati wetu, mkoa utahitaji kupatiwa mbegu kiasi cha tani 1617.3 ambazo tumeziomba kutoka ASA kupitia Wizara ya Kilimo. Ndugu wananchi, msimu huu wa 2023/24 serikali imeanza kutuletea mbegu bora za alizeti zenye ruzuku. Utaratibu huu wa upatikanaji wake utakuwa kwa mkulima kuchangia kiasi cha fedha ndipo atapewa mbegu hizo. Ningeomba ma-DC, tuna wiki 3 za kuhakikisha mbegu za alizeti zinafika kila kijiji cha mkoa wetu. Niwaombe ma-DC mwape maelekezo maafisa kilimo na wakurugenzi wote kuhakikisha kuanzia baada ya leo kazi ya usambazaji wa mbegu za ruzuku za alizeti inaanza mara moja.
Tulileta malori 4 leo, na katika malori haya matatu yako njiani, mawili yako njiani, matatu yameshafika.
Tunaomba utatumia muda huu kutuzindulia kwenye lori letu dogo ambalo lina tani 7 ambazo zitaenda kwenye Singida DC. Lori lilokushafika lenye tani 23 linaweza likaenda kwenye moja ya wilaya kati ya Ikungi, Mkalama na Iramba, na haya mengine yote ambayo yako njiani yana tani 23 23, basi yanaweza yakawa yakapelekwa kwenye hizi wilaya nyingine. Lengo letu ni wilaya ya Ikungi ipate tani 23 kwa leo, Mkalama tani 23, Iramba tani 23 na Singida DC ipate tani 7. Tuna jumla ya tani 76, lakini lengo ni kusambaza tani 600 kama ulivyoeleza. Na katika hizi, kwa nini tunasambaza 600? Tulitamani kwamba twende gradually, pole pole, kwa sababu tuna tani, mwaka jana tulileta tani hizo 300 takriban 60, lakini wameomba tani 1600. Tunaamini tutafikia malengo kwa jinsi ambavyo tunaenda. Kwa msimu unaokuja tunategemea kuongeza zaidi.